Jana kapigwa, jamani piga yule. Hey.
Amekutana na bondia mgumu kuliko yeye.
Na hata mtu kaingiza kichwa kwenye rings na bado anampiga tu.
Amekutana na bondia ingawa kuna makosa mengi pia Mwakinyo amefanya kwenye fight ya jana. Yaani mbali na kwamba amekutana na mtu mgumu kumzidi.
Kaenda na umeniambia nini chini pale? Alienda bila kocha.
Sijakwambia, sio mimi. Hapo
Sema tu. Sara anatapika leo, nimekuashia mic. Mwakinyo kaenda bila kocha, kaenda na nani?
Msaidizi au personal assistant.
Msaidizi fulani hivi ambaye
Matata.
Ila Juma, ila mimi nawaza kitu cha tofauti Juma.
Msaidizi Matata.
Nafikiri watu wengi wameipokea negative way, si ndio?
Kwa nini?
Yani it is like wanashangilia yani.
Watu washangilii.
Juma, ngoja, hebu subiri.
Kaenda na kocha, hajaenda na kocha.
Kocha
Sara anaongelea mistake ambayo ameanza kufanya kabla ya kupigwa.
kaenda alienda na nani?
Kaenda na hajaenda na Sara
Hajaenda na kocha.
Alienda na nani?
yule ni nani walienda naye yule?
Ameenda na matchmaker, ameenda na mtu mwingine ambaye alikuwa anampigia tu filimbi pale.
Ni wakumbu.
Ampigia filimbi kivipi? Au alienda na msaidizi? Au benchi la ufundi? Yani alienda na kocha kaenda na benchi la ufundi. Maana kwenye benchi la ufundi kuna watu wengi.
Mi bwana Mwakinyo mapambano yake yote ya nje hajawahi kwenda vizuri, yani kwenye mapambano yake mengi ya nje utasikia kuna sehemu kaenda kapoteza buti ya airport, kuna sehemu kaenda kuwa sida ndani, kuna sehemu kaenda kaanza kuumwa tumbo kabla
Unataka kusema nini?
ajipange. Na yule ni bondia mkubwa.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba hajipangi anapoenda huko?
Sasa kama angekuwa anajipanga kama Sara anavyosema hajaenda na kocha, bondia gani mkubwa anaenda kwenye mechi kubwa kama hiyo bila kocha?
We kama mwandishi umefanya tafiti kujua kwa nini hajaenda na kocha?
Kabla sijafanya tafiti. Yaani kabla sijafanya tafiti, kocha ni muhimu.
Na ujue Juma aliyekuwa kocha wake ambaye ni kaka yake alikuwepo pale kwenye fight, alienda na bondia wake na
Wapi? Bondia mwingine.
bondia mwingine, na hakuonekana kabisa wakati Mwakinyo anapigana.
Sawa. Kwa nini hajaenda na kocha?
Hilo sasa ngoja arudi Tanzania tumuulize kwa nini hajaenda na kocha.
Ila wakati anaenda wewe ulikuwa unajua kwamba ameenda bila kocha?
Hapana.
Umejua sasa hivi?
Alipofika kule ndo nilijua kwamba ameenda bila kocha.
Na ni tatizo hilo.
Yeah.
Haya bwana. Sasa Sara, hilo la Mwakinyo tutajadili pale mbeleni pale. Lakini pole, lakini pia mwisho wa siku mapambano kuna kushinda, kuna kudraw na kupoteza. Unapopoteza unajipanga zaidi, wakati mwingine ujue yes, huwezi
For sure. Uwe vizuri.
Na nadhani hii ndo inawezekana hii ndo fight yake ngumu zaidi.
kushinda kila siku. Ndio maana piga yule ana
Yeah. Jamaa na nyota 4.5 ujue.
basi huyo ni mtu hatari sana.
Yeah. Yeah.
Anyways, tunaanzia wapi?
Tunaanzia pale ambapo inaonekana kama pana kufurahisha.
Mna sehemu pananifurahisha bwana. Mimi
Wewe uliniambia ukirudi utaniambia nini ambacho kinakufurahisha leo.
si nitakwambia tu hapa, bado tupo kwenye kipindi ndio tumeanza.
Au ulikuwa unamtaka jemedari ndio useme alichokuwa anakizungumza huyo. Si ulisema mpaka jemedari akifika?
Jemedari salama bwana.
Uko poa?
Niko poa bwana. Karibu sana bwana.
Fresh.
Jana ulipendeza sana rafiki yangu.
Kumbe siku zote sipendezi na usemi.
No, jana ulipiga suti, unajua nilipenda sana suti yako ya jana.
Kwa hiyo leta.
Hongera sana.
Njoo utoe taarifa nyumbani.
Hongera sana. Taarifa gani nyumbani?
Ah, sasa ulivyonipenda baba. Au?
Nimesema nilipenda ulipovaa.
Ndio nasema njoo utoe taarifa nyumbani.
Kwa nani?
Kwa ndugu zangu.
Basi sawa, nitatoa.
Yaani Juma akatoa taarifa kwamba anakupenda jemedari.
Sasa kwa nini amesema ananipenda au hajasema hivi?
Da.
Bwana,
Wazazi wajue.
nilipokea ujumbe wako bwana.
Kutoka?
Anosu ulinitumia ujumbe au hujanitumia ujumbe?
Mimi wewe nakutumia ujumbe mara nyingi. Sasa ujumbe upi unataka kuwaambia watu? Kwa sababu napokutumia inakuwa baina yetu. Na wewe unataka kupeleka redioni ili na wengine wasikie. Sema ujumbe upi?
Ulinitumia ujumbe juzi, umesahau bwana.
Nasema huwa nakutumia ujumbe mara nyingi. Na hauji kusema hapa. Sasa huu unaotaka watu wasikie ni upi?
Wajuzi ule nilipenda sana.
Sema sasa watu wasikie.
Mimi nilishangaa kuna mtu anakuambia anakutumia ujumbe
Soma watu wasikie. Soma nilichokutumia.
Nisome?
Ndio.
Okay. Wewe umeifuta?
Soma. Kwani wewe umefuta?
Mimi sijafuta.
Basi soma.
Okay. Jemedari, bwana ujumbe wa juzi ule. Akakuandikia sasa.
We soma bana, acha maneno mengi.
Kwamba habari yako jemedari, nimeshindwa kuvumilia jamani. Naomba nifikishie ujumbe wangu kwa Juma. Mwambie nampenda sana. Napenda sana anavyocheka. Meno yake yananivutia.
Sasa
Ukanitumia wewe.
ndio sasa si nimeambiwa mimi nikwambie wewe, nimekutumia usome mwenyewe ili ujue kwamba kuna mtu anakupenda.
Na ukaniambiaje?
Nikakwambia utuwakilishe vizuri. Usituangushe.
Una mashaka na mimi kwani?
Mimi nimekupa tu tahadhari.
Ndio.
Pandisha bendera ya Crown ipepee, isipepee nusu mlingoti.
Bwana, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana na nitakupa majibu.
Sawa.
Utampa majibu baada ya
Akadiri ambavyo kwa sababu alitumwa na mimi nitamrejeshia majibu kwamba nimefikia wapi. Huyu ni rafiki yako anaitwa Grace.
Grace yupo Dar es Salaam.
Sijamuuliza lakini kama amemfuata jemedari anaweza kuwa Dar es Salaam ama kwao jemedari kule.
Kwa bado mpaka sasa hivi hujachukua hatua zozote. Hujachukua hatua zozote mpaka sasa hivi ujue hata yuko wapi.
Bado nilikuwa busy lakini leo tukimaliza show nitaongea na jemedari jambo hapa.
Unataka kuongea na mimi tena? Na una kila kitu hapo.
Sara, tunaanzia wapi uliniambia pale? TFF eh?
TFF ndo tunapoanzia.
Ehe.
Na taarifa ni kwamba kuna timu ambazo zinadaiwa.
Ndio.
Na taarifa iliyotoka shirikisho la soka barani Afrika ni kwamba timu zote ambazo zinadaiwa
Ndio.
hawatapewa leseni ya kushiriki kwenye michuano ya kimataifa. Na miongoni mwa timu hizo ambazo zinadaiwa ni Young Africans, Fountain.
Unajua na hapo unaposema kwamba ukiingia tu kwenye mfumo, ukiandika unazikuta hizo timu, mfumo wa FIFA pale.
Aha, unaziona ni Young Africans, Fountain Gate, TRA United, Dodoma Jiji, Pamba Jiji pamoja na Ken Gold.
Endelea.
Hizo ndo timu ambazo zinadaiwa.
Zinadaiwa. Okay, sasa Ashrafu, nilikuwa najiuliza kitu kimoja hapa. FIFA, CAF kama wamefanyia maboresho kanuni, wanasisitiza watu wasiwe na kesi yoyote huko. Upewi leseni. Sasa usipopewa leseni manake nafasi yako kama ulikuwa unapata ushiriki wa kimataifa anachukua mtu mwingine au hiyo nafasi inakuwaje?
Sasa kama wewe ndio ulikuwa unatakiwa kwenda kushiriki michuano ya kimataifa, si ndio?
Ndio.
Na wewe unaonekana tena hauruhusiwi. Maana yake tunaangalia utaratibu wa kumtafuta mtu mwingine ambaye anaweza kwenda kukuwakilisha wewe. Lakini Juma, mimi ninavyoamini hatuwezi kufika huko.
Ndio. Wapi?
Yaani huko kwamba timu inashindwa kwenda ku clear hayo madeni mpaka nafasi yao iende ikachukuliwe na watu wengine. Yaani mimi ninachoamini ni kwamba kama taarifa sasa hivi imetoka, mara kadhaa tumekuwa tukiona kwamba hizi timu zinadaiwa, na kudaiwa ni sehemu ya kawaida tu kwenye mpira Juma.
Ndio. Ndio.
Sio hapa tu, hata barani Ulaya pia kuna timu pia huwa zinadaiwa, si ndio?
Ndio.
Watu wamepambana kwa kiasi kikubwa kukusanya alama nyingi kwa ajili ya kwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kucheza shirikisho.
Ndio.
Inapofikia situation kama hii mnadaiwa, maana yake viongozi kama klabu mnapambana kuona namna gani mnaweza mkalipa hayo madeni ili nafasi yenu pengine isiende kuchukuliwa na mtu mwingine. Kwa hiyo taarifa imetoka mapema, wanaotakiwa kwenda kulipa hayo madeni kama wanashiriki michuano ya klabu bingwa pamoja na shirikisho, what I believe watafanya hivyo mapema, kwa sababu itakuwa ni kitu cha ajabu sana leo hii Yanga sana wanadaiwa hapo. Yanga wamepambana mpaka kufikia hapo walipofikia, nafasi yao wanyang'anywe leseni ya wao kwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa wakati wamepambana msimu mzima na possibility ya kuweza kuclear wanachodaiwa wako nacho, basi Yanga itakuwa na viongozi wa ajabu kweli kweli. Kwa mimi sioni kama ipo timu ambayo inaweza ikanyang'anywa, but nimeona wametoa tamko mapema kwa ajili ya kutengeneza awareness pia kwamba bwana, haya mambo ya kutolipalipa madeni haya mnatakiwa kuachana nayo, mnatakiwa kuwa smart zaidi, mwe mnalipa madeni on time ili kila kitu kiende sawa.
Ndio.
Okay. Fountain mara zote.
Ana Jemedari nafikiri
Jemedari ameguna.
Sababu timu zimetajwa nyingi. Wewe umeizungumzia timu moja ambayo unaamini kwamba inajiweza.
Yeah.
Sasa kwa jinsi ulivyozungumza, umezungumza conclusively kwa timu zote ambao mimi
No, nilikuwa nazungumzia kwenye timu ambazo zinaweza kushiriki michuano ya klabu bingwa. Sijazungumzia kuhusiana na Fountain Gate kwa sababu I'm sure wao hawapo kwenye position ya kwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa. Swali la Juma lilikuwa ni kwamba kama timu ambazo zinashiriki michuano ya klabu bingwa na zimeshindwa kulipa, maana yake ile position yao ya wao kwenda kushiriki huko itakuwa haiwezekani tena kwa sababu wanakuwa hawajakidhi hivyo vigezo.
Mimi naamini kuna
Ngoja basi tuone kidogo kidogo. Unajua wanadaiwa shilingi ngapi?
Deni wanaodaiwa sijajua.
Sasa kwa sababu hayo madeni mengi yanakuwa ni yale ambayo wanavunjiana mikataba na
Mikataba
Mkataba.
wachezaji. Unajua wachezaji wangapi wanadai? Na wewe unaamini hao watu wana hela, kwa nini wasiwalipe huko kote?
Asi ndo sijui kwa nini hawajalipa huko kote, lakini nilichokuwa na
Inawezekana accumulation ikaja kuwa kubwa.
ya madeni.
ambayo watashindwa kulipa. Wewe unaamini
Nini kimewafanya wasilipe?
sasa kunakuwa na stori nyingi na kipaumbele pia. Unajua wakati mwingine jemedali kwa mchezaji anaweza akamvunjia mkataba dirisha dogo, si ndio? Wakamvunjia mkataba dirisha dogo, wao wakiamini au wanampeleka sehemu kwa wakimvunjia mkataba alafu wanataka replacement ya mchezaji mwingine wakati huo aende akachukue nafasi ya yule, wao wanaamini kwamba ni bora kumlipa huyu mpya huyu ambaye anakuja kutusaidia kwenye timu, huyu ambaye tumemalizana naye huyu atasubiri. Sisemi kwamba ni kitu sahihi au ni kitu kizuri, lakini pointi yangu kubwa ilikuwa ni kwamba Yanga hata wao wanadaiwa sijui kiasi gani kwenye scenario hii, itakuwa ni kitu cha ajabu kwa viongozi kuona timu inashindwa kushiriki michuano ya klabu bingwa kwa sababu ya madeni.
Of course, hata mimi nakuunga mkono kwamba hicho nitakuwa ni kitu cha ovyo, lakini siwasemei kwamba wanaweza kushindwa. Mi kwangu iko ni 50-50 tu. Wanaweza kushindwa, wanaweza kuweza, kwa sababu hata mpaka sasa hawajalipa kwa sababu wameshindwa kulipa. Hata kama una prioritize mambo, ni kwamba umeshindwa kulipa kwa sababu pia vilabu vingine vina achana na watu na wanalipa. Mbona tunasikia mambo kutoka timu kama Azam? Wanaachana na watu kila siku na wanawalipa. Hatufiki huko. Kwa nini? Au Azam wao hawako kwenye level
Hawapo kwenye hiyo level.
ipi?
Yaani si ya kuweza wanavunja mikataba, wanalipa watu on time pia.
Wanalipa. And that's how a football club should inapaswa kuwa. Sio?
Unahisi kuna changamoto kwenye eneo la uongozi wa Yanga?
Lakini hii kanuni mimi
Yes, kwa sababu hao si mambo ya kiuongozi. Sio Yanga, timu yoyote ambayo inafikia hatua kufika hapo ilipofikia.
mfano kama hata hawa Fountain Gate zaidi ya mara ngapi hapa wa ni kweli
Sasa Fountain Gate sijui wanaingia kwenye na ukiwa wanaweza kukuambia maelezo yao. Oh, unajua timu kuna wakati fulani ilikuwa na madeni, kwamba ilikuwa Singida Fountain Gate, so kulikuwa na wachezaji tulikuwa nao, kumbe walikuwa na madeni, walikuwa hivi, kwa wanabaki kama wakwako, so and so and so and so and so.
ilitoka huku ndio.
Sort it out. Sio?
Yeah.
Yes.
Hans, kanuni hii nimeona kama wa Misri wengi ni kama kuna namna wana push, wanaulizia sasa hivi wa Misri sana wanaulizia sana hili jambo, ni kama na watu wengi wanahisi kwamba ukishindwa kulipa huku ahli wako hapa kama wananyemelea tu hapa, yani watu wanaweza kuchukua
Ile nafasi ya
Yaani kwamba Ahli wanaweza kuchukua nafasi ya timu ya Tanzania?
timu yoyote ambayo itashindwa nani.
How?
kivipi? Labda ya kwao Juma.
How on earth?
Yaani wewe ulisikia wapi?
Kwa sababu sisi tumecheza ligi yetu ya nyumbani kwetu. Huyo ni mwakilishi wa Tanzania ambaye anashindwa kwenda kwa sababu CAF wanasema wewe huwezi kushiriki haya mashindano, hatukupi leseni kwa sababu kushiriki mashindano yetu kutoka Tanzania. How is it possible kwamba Al Ahly wanataka kuchukua hiyo nafasi?
Kwa maana yake hapo kama msipolipa timu zitapungua sasa.
Haziwezi kupungua. Sisi according to sisi, huyu mwakilishi wetu anapokosekana,
Itachukuliwa timu ya
Ndio.
sisi kanuni zetu zinataka nini?
Yes.
Tunamreplace na mtu ambaye ana vigezo. That's simple. Yaani kwamba sisi kama nchi tunaiacha hiyo nafasi ipotee? Is it possible?
Yaani pale hamna hata
Yaani leo itokee bingwa hawezi kushiriki mashindano ya kimataifa, tunaiacha ipotee as per our kanuni?
Hapana.
Hapana.
Tunaangalia Azam, JKT.
CAF watahitaji tu muwape timu.
CAF sisi wao kazi yao CAF ni kupokea mwakilishi na wao wakaverify kwamba huyo amekidhi vigezo vyetu, hana deni au analo,
Hana.
Yes.
bas, that's simple. CAF hawapangii watu nani ya kuwakilishe. Nchi inaendesha ligi, inaweka na kanuni, inatoa mwakilishi.
Ambazo
Kama nyinyi mnakidhi timu nne, mnakidhi timu nne. Kama mnakidhi timu mbili, mnakidhi timu mbili. Nyinyi ndio mtakaoamua mwakilishi wenu wa Champions League atokane na nini, mwakilishi wenu wa Confederations Cup atokane na nini.
sahihi.
CAF hawaji kwenu kuwaambia sasa unajua mshindi wa FA ndo aje kwenye Champions League. No, it's you who decides.
Okay. Hans, sidhani kama CAF mpaka wanafikia hatua ya Ya kuja na kitu kama hichi, masuala haya madeni yamekuwa mengi sana. Inaonekana ni changamoto kwa namna moja ama nyingine. Kila mwaka, kila msimu. Hii ni funzo sasa kwa vilabu vyetu pia kwamba kumalizana na wachezaji mapema, kusiwepo na matatizo huko, wawe clean kwenda kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa.
Nadhani hapa tunatwanga maji kwenye kinu.
Ndio.
Hivi vyote ambavyo tunazungumza, sijui nafasi kuchukuliwa na nini, I don't think kama itatokea.
Ndio.
Kwa sababu hii sio mara ya kwanza kusikia Yanga wanadaiwa na timu nyingine Tanzania.
Ndio.
Na bado hizo timu zimefanikiwa kulipa hayo madeni kwa wakati na kusajili wachezaji wapya. Juzi hapa tulikuwa na story Yanga wamemsaini namba 9 kutoka Kenya.
Ndio.
Wangekuwa wanajua kwamba hawato afford kulipa hayo madeni wanayodaiwa, wasingerudi sokoni kwenda kusaini wachezaji. You understand? Hii taarifa ya wao kudaiwa nadhani imepostiwa kwenye website ya FIFA, nadhani ni kama wiki 5 zilizopita. Kama wiki 5 wiki 4 zilizopita kwamba wanadaiwa. Ipo pale.
Ndio.
Lakini wanajua deadline ni lini. Wanajua kwamba wanatakiwa kulipa hiyo pesa mwisho lini. Na nadhani ndio kitu ambacho watakuwa wanasubiri kukikamilisha. That's why wako sokoni wanasaini wachezaji wapya. Kwa hiyo mimi naamini muda utakapofika, watakapokuwa wamepata hiyo pesa watalipa na watasajili wachezaji wapya kwenye mfumo na wataenda kwenye michuano ya kimataifa. But nataka nizungumze kitu kimoja. Hivi vilabu na hususa kwa Yanga, kuna matumizi mabaya ya pesa yanafanyika na yanaendelea. Kwa sababu unaposajili wachezaji wengi ambao wako chini ya viwango, and then baada ya miezi 3, miezi 6 inabidi uwakate wakiwa na mikataba mirefu, inakukosti wewe kulipa pesa nyingi. Ambapo ukiangalia vitega uchumi vya hivi vilabu vyetu bado viko chini sana.
Sahihi.
Tunategemea TV rights kutoka Azam pekee. Tunategemea gate collection ambayo ni gawio, kwa sababu hizi timu hazina viwanja, you understand? Hivyo viwanja wanakodi, KMC inabidi ulipe sio milioni 10 na ngapi kwa mechi, umeona, sio milioni 8. Ukitoka hapo kwenye merchandise, of course unajua pesa nyingi sana inakwenda GSM kwa maana ya jezi na nini. Yanga wanaweza kuwa wanapata asilimia ndogo sana kwenye kila jezi, you understand? Kwa hiyo ukiangalia hivi vilabu bado havitengenezi pesa, umeona? Lakini mwisho wa siku wanasajili wachezaji wengi mfululizo ambao wako chini ya kiwango, wanawakata baada ya miezi 6, tena wanawasaini wachezaji kwa pesa nyingi, mishahara mikubwa na bonus kubwa.
Unahisi ni jambo la kimakusudi kwamba klabu itaenda kusajili wachezaji ambao wako chini ya viwango ili hali kwamba wanajua mambo kama hayo?
Inabidi uwe makini unapoingia kwenye dirisha la usajili. Usizoe wachezaji kwamba lazima dirisha likifika ni saini wachezaji 10, wachezaji 15. Hayo mambo yamepitwa na wakati. Nenda sokoni, chukua wachezaji 4, 5, pure quality. Okay, invest pesa nyingi, lakini ujue unaleta watu kweli kweli.
Huenda wanaangalia mahitaji yao, HANS, huwezi ukaconclude kwamba wao wanaenda kusajili chini ya viwango.
Sasa ngoja nikuulize kitu kimoja.
Huenda wanasajili kutokana na mahitaji yao wao wenyewe.
Kwa mfano wakati wanamsaini Buba waliangalia mahitaji yao,
Walikuwa wanahitaji winga.
wakaona Buba ni quality sahihi.
Yeah, wao
Yes, nimeambiwa ni
Yaani unajua
kwa mtazamo wao, that's why wakamsajili.
usajili wa Buba kwa kumuona tu mechi ya kwanza unajua hapa wamepigwa. Mechi ya kwanza tulikuwa tunaona kabisa hapa wamepigwa.
yule alikuwa mahitaji ya kocha eh?
Na wao wamemsajili, wameleta hapa, hawajajua kwamba wamepigwa kwenye mechi ya kwanza.
Sasa achezi, yani nadhani mechi mbili alizopata za FA wakaona hapa hamna mchezaji.
Si
Benchi likaanza kwenye ni
Hiyo hasara tayari.
mechi ya kwanza Buba si ametia kambani chuma mbili.
hasara. Alafu mechi iliyofuata ligi kuu
Kwa sababu mechi ya kwanza ilicheza na timu gani ile?
ilikuwa ni FA, wanacheza na ligi
FA.
Ilikuwa ni mechi
za timu za chini zile, umeona.
Goli 5 sijui 5.
Lakini mechi yenyewe yenye ushindani ya ligi kuu, mechi yake ya kwanza, kila mtu aliona kabisa hapa hamna mchezaji. Kwa guys, mimi nataka niwaambieni kitu kimoja. Tuajirini maskauti watusaidie kutafuta wachezaji wazuri.
Itatuepusha na hasara.
Kwa pesa ambayo unawalipa maskauti haifikii pesa ambayo inabidi ukalipe FIFA kwa kuwavunjia wachezaji wengi mikataba. You understand? Hivi vitu tunazungumza watu wanaweza kuvichukulia personal kwa sababu watu wanapenda timu zao kuliko mpira. Lakini tunazungumza hivi vitu ili kuzisaidia timu zetu kuepukana na hii hasara ambayo inatokea mara kwa mara. Yanga kila dirisha utasikia wanadaiwa, wanadaiwa, yani imekuwa ni trend. Ni kwa sababu wanavunja mikataba mingi ya wachezaji ambao wamedumu miezi 6 mwaka, miezi 6 mwaka, miezi 6, unapoteza pesa ya klabu. Kwa lazima tuwe smart.
Tuajiri watu watakaotusaidia kwenye kusaka wachezaji wazuri ili angalau tutapoleta hao wachezaji tudumu nao miaka 2, miaka 3, miaka 4.
Okay, answer sasa. Okay, kabla jemedari, kabla tu.
Sorry. Aya.
Evans, kuna kitu Ansa anakizungumza hapa, kuepuka hasara, kwamba wasajili wachezaji wazuri ili wewe usiwavunjie mikataba.
Mkataba.
Lakini wote tukikaa hapa tunakubaliana usajili ni kamari. Yaani hata ukitulia ukiwaleta bado ma scouts au unaweza scouts mzuri akakuletea mchezaji na mchezaji akafika akafeli, tunarudi kule kule kwenye hasara. Nini kinaweza kikafanyika kupunguza hicho ambacho tunakijadili hapa kila msimu, kila msimu, kila dirisha klabu inadaiwa?
Mimi ambacho nakiona, unajua mimi nasemaga usajili hakujawahi kuwa na usajili mbaya.
Ndio.
Matokeo sasa yatakayokuja kutokea hapo, kwa sababu hakuna mtu anaenda sokoni kusajili mchezaji mbovu alete kwenye timu yake, hayupo.
Ndio, ndio.
Kila mtu anasajili mchezaji mzuri kwa sababu anategemea kupata matokeo mazuri, lakini mchezaji anakuja huko anashindwa kuendana na kasi ya ligi, anashindwa kuadapt mazingira ya sehemu husika, na hichi ambacho kinasababisha na hizi hasara zinatokea, madeni yanakuwa makubwa, ni kwa sababu kuna nyakati pia watu wanakosa uvumilivu na hawa wachezaji. Yaani kuna ile kauli ya Sharafu anasema mpira sio chumvi, kwamba ukiweka tu inakolea. Kuna watu wanachukua muda kuadapt mazingira. Kuna watu wanawahi kuadapt mazingira. Ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji wamekuja hapa misimu yao ya kwanza ilikuwa mizuri, lakini waliwavumilia, mwisho wa siku wamekuja kudeliver kitu kizuri. Ili kupunguza inabidi pia tuwape muda. Yaani Ansi anazungumza mchezaji miezi 3 tu, wewe umeshafikia maamuzi kwamba huyu anifai aondoke.
Kwenye mechi Ansi kwenye mechi moja alishaona
Au mechi moja
Kwamba Buba sio winga, kwamba tayari inabidi watu wamkate.
huyu ni hasara.
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ndo vinatengeneza hizi hasara, kwa sababu ukiwaza mchezaji ana mkataba wa miaka 3, amekaa kwako miezi 6 tu, umeona hafai, unakata, unaondoa, unaleta mtu mwingine. Naye ukitumia njia hiyo hiyo utajikuta umetengeneza idadi kubwa ya wachezaji ambao hawajamaliza hata mikataba yao na tayari wako nje ya timu yako. Kwa hiyo kidogo tutengeneze mazingira ya kuepuka kusajili wachezaji wengi na kuepuka kukatia watu mikataba kwa sababu ya kushindwa kudeliver.
Ndio.
Inategemea na mtu ana adapt.
Kufanya maamuzi ya haraka.
Yes, watu wana adapt taratibu wengine.
Yeah.
Kwa hiyo inatakiwa tuwe na watu ambao wanaweza pia kuvumilia wachezaji kwenye kile ambacho kinatokea kiwanjani. Kwa hiyo mimi naamini inawezekana ikawa tiba.
Jimmy ulitaka kusema sasa, karibu.
Yes, sehemu kubwa ya maelezo yangu ilikuwa ni swali lako ulomuuliza Evans.
Ndio. Okay.
Yes, kwa sababu unajua wakati mwingine mimi nakubaliana na mawazo ya kwamba watu tuishi professionally.
Ndio.
Tutafute watu ambao wanafanya hizo kazi, ambao ni kwa mujibu wa hata kanuni ya TFF kwenye kusajili.
Ndio.
Mtu ambaye anapaswa kusajili, swala la usajili limewekwa kwa mwalimu mkuu wa timu, ndio anapaswa kusajili, ingawa sio kinachotokea.
Ndio.
Kwa hiyo mimi pia naunga mkono kwamba watu watumie professionals kwenye kusajili, lakini hiyo haiondoi kwamba usajili unaweza ukawa mzuri au mbaya kutokana na matokeo baada ya mchezaji kusajiliwa na kile anachokuja kukiofa kwenye timu husika.
Ndio. Ndio.
Na hii imetokea duniani kote ambako watu wanafanya usajili kwa kutumia professionals, lakini rate inapungua ya uwezekano wa wachezaji kuwa sio wa kiwango cha timu yako inapungua kwa sababu umetumia njia sahihi sana.
Hey.
Ndio.
Ndio kinachopaswa kufanywa. Lakini kwamba utapata wachezaji ambao hata wewe mwenyewe ukikaa unasema tulimsaini huyu, hiyo haikosekani kokote.
Wako.
Wakati mwingine pia unaweza ukamwona mchezaji bora kwenye timu ile kule, ukapiga hesabu zako wewe ukahisi kwamba akijumuika na fulani na fulani na fulani timu yangu utapata hiki na hiki na hiki na hiki, akaja akashindwa kudeliver kwa sababu ya tofauti tofauti ambazo zinaweza zikamfanya ashindwe kudeliver.
Ndio. Kudeliver.
Kwa hiyo na akaondoka pale na akaenda kuwa mchezaji bora sehemu nyingine, au anaweza kuwa mchezaji bora sehemu nyingine akaja kwako na akaonekana ni mchezaji wa kawaida, akashindwa kutokana na mazingira hayo. Kwa hiyo sajili, miongoni mwa sajili mbovu kabisa Chelsea, ukiwauliza utakwambia Fernando Torres.
Ndio.
Lakini Fernando Torres was one of the greatest akiwa Liverpool, sio?
Ndio.
Lakini Chelsea poor. Hata Radamel Falcao.
Ndio.
Radamel Falcao akiwa Atletico Madrid huwezi kumtoa. Chelsea walimsajili. Ameondoka kama mtu wa kawaida kabisa, huwezi kuona kwamba huyu ndo Radamel Falcao.
Di Maria pia alitoka Real Madrid kwenda United akiwa wa moto akashindwa kuperform.
Kwa
Kuperform aliperform. Issue
mimi
Ndio.
nje za uwanja ndio ilimtoa.
namuelewa Hansi Wakati mwingine hata ukienda kwenye mechi hivi kujua nani ni mchezaji mzuri hapa, it doesn't take much time kutokana na viwango wewe unavyo au vigezo wewe umejiwekea. Lakini for a player kuja kukupa kitu ambacho labda ulikiona na kitoa sehemu nyingine, hujui muda aliyotumia kufika hiyo standard akiwa huko alikokuwa. Kwa na wewe give him time pia ili akupe. Sasa kwa sababu sisi tunatumia tu watu wetu na hisia na fikra zetu tu za tukikaa wanne watano na kaka hamna kitu mo. Unaiba huyo hamna kitu kaka. Kesho unamfukuza.
Lakini kuna haja tuweke basi mikataba mifupi.
Unajua the issue iko hivi.
Sasa atakubali? Watu mnakaa mezani.
The issue iko hivi. Kwa nini mikataba mifupi inakuwa wanaogopa?
Kuna security ya mimi na wewe.
Wachezaji
Yaani kumpa mchezaji mkataba wa miezi 6
Wote wanaogopa.
hadi viongozi wa timu.
au miaka 2,
Akideliver
Sasa kumbe
kwamba akiwaka
na kesho watu wanamtaka.
akiwaka
wenzio wanamchukua. But mimi nazungumza kitu kimoja.
Ndio.
Naomba watu wanielewe, nitoe mfano ambao ni wa hivi karibuni, ingawa utakuwa ni wa nje kidogo, lakini una aksi hichi ninachokizungumza.
Ndio.
Man United ukiwatazama miaka 5, 6, 10 iliyopita imekuwa ni timu mbovu zaidi kwenye transfer market, kwa sababu hawakuwa na watu sahihi ambao wanaweza kuwa scout wachezaji ambao wanaendana na culture na philosophy ya club.
Ndio.
Walichokuwa wanakifanya ni kusajili wachezaji wenye majina makubwa, the likes of Zlatan Ibrahimovic, sijui the Radamel Falcao. Yani wanaangalia wale wachezaji ambao ni ready made, lakini wanashindwa kujua kwamba hawa wachezaji walishine kwenye identity hii wakiwa na timu zao. Je, sisi identity yetu inataka wachezaji wa namna gani? Ameingia Sir Jim Ratcliffe, tazama alichokifanya kabla ya kuleta wachezaji. Amepangua mfumo wote wa juu, kuanzia CEO kamleta Omar Berrada ambaye anajua Manchester City wamefanya nini mpaka wamefanikiwa. Katoka huko kamleta Wilcox, si ndio? Kamleta Christopher Vivell, kwa maana Wilcox mkurugenzi wa ufundi, kamleta Christopher Vivell, mtu ambaye anahusika na issue zote za usajili. Hawa wote ni maguru kwenye issue za kuscout wachezaji na wanajua profile ya mchezaji fulani atakuja kufit in kwenye kile ambacho tunakifanya. You understand? Kuna Dan Fletcher yuko pale. Tunazungumza watu wa mpira ambao wanaweza kufanya proper scouting. Amekwenda kile kitengo cha mascout, umeona akina Bot wote wamewaondoa, chief scout Bot wamemuondoa, wameleta chief scout mwingine, wameajiri mascout wengine tofauti tofauti. Kwa ushahidi niliyokuwa nao, Manchester United kwenye dirisha kubwa lililopita inawezekana ndo timu ambayo imefanya usajili mzuri kuliko timu zote za England. Nitakwambia wachezaji wa United waliosajiliwa kwa asilimia 90, 80 mpaka 100 wameclick. Sesko ukimwangalia namba ziko pale, Bryan Mbeumo, Matheus Cunha, umeona Lammens ambaye alitoka Royal Antwerp. Watu wanasema nenda kamlete kipa wa Aston Villa Martinez. United wanaona tunachukua sijui paundi milioni 12 tunakwenda Royal Antwerp, timu ambayo inashiriki ligi ya Belgium na wala haiko kwenye top 4 ukiachana na Club Brugge, sijui akina Union Gross, you understand, akina Standard Liège. Tunazungumza Royal Antwerp, watu wamemwamini, wamemleta pale, umekuja kuwa usajili bora wa msimu. Wanaofanya hivyo vitu wameletwa na wanajua football na wanajua identity ya Man United iko vipi. Kwa hiyo ukiamua kuinvest, invest kuanzia juu, wale watu wanaofanya decisions, wale watu ambao wanafanya scouting, wale watu ambao wanasimamia pesa za club, lazima hao watu uwe nao. Wewe unaweza kutaka kufanya kila kitu ukawa unakwama kila siku, klabu inatengeneza hasara, madeni hayaishi, kila siku wanakufungia.
Kuna hizi wakati wa kusajili kuna pesa watu wanapata, kuna wanaosimamia usajili au wanaopambana pambana kuleta wachezaji wanapata percent pale, si hata kama sio, hata kama ni wa viongozi wa timu, sio mido anayefuata tu,
middleman.
10%, 10%.
si kuna hiyo 10%.
Sasa hivi imeenda mpaka 40%.
Wewe na imefika 40 saa ngapi?
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.